Wewe ni wa thamani, umekifanya chombo hiki kiweze kuwa cha thamani. Imani yangu ni kwamba umesubscribe na kuweka on notification ili tubaki pamoja. Asante. Rais Vladimir Putin wa taifa la Urusi hana mpango kabisa wa kuweza kuacha kufanya mashambulizi katika taifa la Ukraine, ambapo tangu mwezi Februari mwaka huu alitengeneza idhini kabisa ya kuweza kuhakikisha kwamba anatoa maeneo ambayo ni potential sana hasa kwa taifa la Urusi. Kwa hakika alifanikiwa kuweza kuyapata, lakini mwisho wa siku yalimfanya Rais Volodymyr Zelensky apambane vikali sana na kuweza kuyarudisha katika mikono yake, japo mpaka sasa hivi pambano ni zito linalozidi kuonyesha namna ambavyo sasa vita hiyo haiwezi kuonekana kuwa rahisi, lakini pia kuonekana ya kwamba itaisha lini, ili mwisho wa siku basi kila mtu aweze kuona kwamba kila ambacho alikuwa anakipigania au labda bado hajakipata.
Amekipata
Hata hivyo, Rais Volodymyr Zelensky amekuwa akitegemea mataifa ya Umoja wa Ulaya, lakini pia taifa la Marekani pamoja na Umoja wa NATO ili aweze kupata silaha ambazo zinamfanya yeye apambane na apigane vikali sana amshinda adui yake ambaye ni Urusi. Hata hivyo, Rais Vladimir Putin alitumia majeshi yake mnamo tarehe 27 ya mwezi wa 11 ili kuweza kutimiza adhima yake ya kuweza kuisambaratisha na kuiharibu Ukraine hasa katika maeneo tofauti tofauti, na akilenga sana Donbas ambapo aliua wanajeshi takriban 156 na kuwafanya wa Ukraine sasa wabaki katika hali ambayo ni mbaya sana. Chombo cha habari cha Crux kiliripoti taarifa hii kwa namna ambayo haikuwa ya kawaida. Mimi naitwa Mr. Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.